Wataalam wa biashara kutoka Tanzania na Rwanda wanajadiliana namna ya kuviondoa vikwazo visivyokuwa vya kodi vinavyokwamisha bidhaa kukubalika zinapoingia katika nchi mbili hizo kwa kutumia taasisi za udhibiti. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano wa siku 2 jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani amesema mashirika ya viwango na udhibiti wa dawa na vyakula za nchi hizo zimekuwa haziaminiani kwa kutaka kukagua tena bidhaa zilizopitishwa na nchi moja. Naye waziri wa biashara, viwanda na mambo ya Afrika Mashariki wa Rwanda, Francois Kanimba, amesema umefikia wakati wa kuridhiana viwango vya bidhaa za viwandani zinazopitishwa na mamlaka moja kukubalika na nyingine, kwa vile nchi zote zinaazimia kuwa nchi za viwanda.
Hizi taasisi ambazo kwa kawaida zinaonekana kama ni vikwazo, ni lazima taasisi za Rwanda na za Tanzania zifanye kazi moja. Kwa mfano TBS ya Tanzania na TBS ya Rwanda, au ile ambayo inafanana inayofanya kazi sawa upande wa Rwanda kama TBS. TBS ya Rwanda kwa maana ya inayofanana na TBS ya kwetu ikipitisha ubora wa either uzao wote tunalolizalisha, product yote inayotoka kwenye kiwanda cha Rwanda ikipitisha, TBS ya huku ya Tanzania ikubali, sio ianze tena kuanza taratibu tena za kuipitisha, sababu hizo ndio tunachoita non-tariff barriers, yani vikwazo visivyo vya kikodi.
Importers from Rwanda have been reporting requirement from the Tanzania Food and Drug Authority requiring unnecessary further requirement for products already which have been certified by the Rwanda Standard Board. And such procedures are sometimes cumbersome, time-consuming, cost, and they end up by discouraging simply people to come to look for market here. So this is an example, but there are others that we are certainly going to engage discussion with.